Mtoto kumbe ni mrembo namna hii, eh? Una rangi nzuri tu we, ni mchumba tu wewe wa kukuweka ndani, ili nikuonyeshe na uwezo wa kukuweka ndani. Mimi ngoja nije nikuchumu kwanza. Umepiga pigaje hapo?
Kwa tetesi zinazosemekana mtaani, Dizo na Boka ndio wanahusika kwenye kifo cha baba yako.
Dizo? Hapana, Dizo hawezi kumuua baba yangu. Lakini kwani Dizo hajatokea kwenye msiba wa baba yangu? Yuko wapi mpaka sasa? Oh, Hapana, Dizo hawezi kumuua baba yangu.
Ya, au madansaliana.
Eh bwana. Cheki kwanza, cheki.
Osh osh osh.
Hiyo ngoma imeenda. Oya vipi mbona?
Yaje masaa.
Kama kaa.
Tawala sio?
Magayo. Utawala hapo cheo.
Sio sio.
Da mwanangu, sema vitu vinaendelea mjini kweli yani.
Unaona sasa.
Vipi sasa, mbona umebeba simu mwanangu?
Kwani mwanangu uchawi nini kuchukua mbala tu, yani kushika mbala lako tu mwanangu unakuja cheche nyingi.
Oya vipi mwanangu, mbona
Sema nini? Achene nayo mwanangu. Maskani kwenu si ndo hapa, mimi kila siku nawapita hapa na wachola.
Sasa tuachane na hiyo, vipi simu?
Sikia basi kwanza, sikia kwanza mwanangu, mbona unataka unilete bezi? Uchawi nini?
nishi simu mitia.
Uchawi nini? Uchawi nini? Si simu yako.
Eh,
Tulia sasa, tulia sasa, tulia, tulia. Nyie mnakaa humu ndani masea. Mimi namtafuta Dii. Nyenye mnajua yani. Hakuna mbambamba wala ntendende. Nikiwaelekeza tu namtaka mtu fulani mnanionyesha namaliza mambo yangu. Tusianze tena kufungana. Nyinyi si mwakuta mna biza zenu. Di nani?
hapa hamna dini mwanangu.
Hamna die. Masea hapo hamna die.
Hapa haipo dini hapa mwanangu.
Sasa hiyo simu ndo dii mwanangu, mbona
Masea hapo hamna die. Ya mna die masea hapo kwenu hamna die. Leta za usikombizo sio?
Mimi sio dini mwanangu.
kwani vipi mwanangu?
Mwanangu usodi. Wewe usiniambie masala sijui, mimi sielewi. Sio utaniambiaje masala sijui kwa nini sikwambia. Kwani hujui kama udi? Wewe hujui, hujui kama udi. Wewe hujui. Hujui, tulia tu. Tulia, tulia, tulia. Tanua kwanza kushoto, tanua kushoto. Tanua kushoto. Ah, toa mkono. Ni mnaita masuala hapo, ni mnachukulia kwa maisha ya kweli. Vibinti binti vyenu hivi si mnaviona? Sisi tunavichukulia poa, sisi tunakaa. Sisi tunaingia huko tunapoteza poteza, tunawatunza madada zetu, mnaona kabisa wanasoma lakini wanamtia dada yangu mimba. Alafu dakika za mwisho nakuuliza, unaniletea masuala ya di hujui wakati di rafiki yako, mwanangu sio rafiki yako.
Hamna mwanangu, brother, hamna.
Nijibu di. Uchawi nini? Uchawi nini? Uchawi nini nataka unijibu.
Hamna mwanangu.
Kwa mwanangu amka amka amka. Unasemaje? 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 Tulia, tulia. Kwanza nyinyi mnachukulia poa maisha kweli, sisi wenyewe tunaishi maisha kinyonge, maisha kweli. Nachukulia poa, tulia, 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 tulia hapo hapo, tulia, usicheze wala nini.
Sina hela brother. Sina hela.
Sisi mnachukulia poa madada zetu tunatuchukulia poa.
Oa vipi hapo?
Tulia, tulia, tulia. Tulia hivyo hivyo, tulia, tulia. Tulia.
Oa vipi hapo bwana? Mbona kelele kelele nyingi kila nikipita mtaani nasikia kelele kelele. Vipi tena?
Uliza kwanza blaza, usije na ukali. Ukija na ukali mimi dogo zako mimi nita walinta tia mibisu wewe mwenyewe unamjua mdogo wako shapurugwa.
Mimi niulize nini? Wewe kila siku mtaani tusumbue wetu. Alafu mtoto mdogo tu unataka kutusumbua. Wewe unasemaje kwani? Mimi mbona sikuelewi?
Mdogo wako anajua rafiki yake kamjaza mimba mdogo wangu, na mwenyewe anaelewa. Sasa Yesu ameleta dharau. Sio ameleta dharau. Mimi nawaonyesha huu mtaa mzima wenyewe wanajua. Kuanzia Mbande, kuanzia Kisevula watu wanajua Chino ni nani. Sasa nitawaambia huyo Mwajuma ndiye ndiye kumemtia mimba. Mimi nawaonyesha dogo zangu, atoki mtu. Na sasa umeamua, umetaka. Malini
Waje dada yako ni chura tu.
sheria tutaona.
Wewe dada yako ni chura kama wewe.
Tutaona. Na bana leo wadogo zangu ni mbaya mlipata.
Wewe unasemaje?
Nyinyi mmeleta nani ukaini? Mtaona sasa, tuwaone mtaani.
Tutaonana. Hapo mtoto mdogo tu.
Baridi, tutaona sasa tunaishije mjini hapa.
Yaani wewe unasumbua mtoto mdogo tu.
Dragon, Mungu wa mapopo na mapopo, umenipa nguvu za ajabu, nguvu zenye kutisha. Kila mtu ananiogopa kwenye nguvu zangu, lakini kwenye ule msitu, Mungu wa Dragon, nguvu zangu hazifanyi kazi, hazifanyi kazi, Mungu wa Dragon. Tatizo nini mpaka yule mchumba ananishinda? Mchumba yule ananishinda mimi wa kumweka hapa tu kiganjani, lakini kila nikijitahidi kupambana naye ananishinda. Mungu wa Dragon, zile nguvu sasa sizioni kwenye ule msitu, sizioni kwenye ule msitu.
Habari yako Majogo. Majogo, nilitokea kukuamini sana mpaka nikakupa nguvu za kutosha ili ufanye kazi zangu ipasavyo. Sasa kwa nini unafanya tofauti na maagizo niliyokupa? Usifikiri wajomba zako unaweza ukawaokoa kwenye ule msitu kiurahisi. Hilo jambo haliwezekani Majogo, na hata nguvu zako haziwezi kufanya kazi kwenye ule msitu. Sasa basi, ili ufanikishe kuwaokoa jomba zako, inabidi ufanye kitu kimoja haraka iwezekanavyo.
Hodi hapa.
Karibuni.
Asante. Habari yako binti?
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Afande Pasco hapa kutoka kituo cha kati.
Ni Afande Nasibu Juma kutoka kituo cha kati.
Sasa binti, tumekuja hapa nyumbani kwenu kutaka kusikia japo neno lolote kutoka kwako kuhusiana na kifo cha baba yako. Je, kuna mtu au watu unahisi kwamba labda walikuwa na matatizo ama ugomvi wa aina yoyote na babako mzazi?
Hapana, sijui. Sema nahisi wao mama na mfanyakazi wetu
Ndio.
ndo atakuwa wamemuua babangu. Sababu nakumbuka kuna siku nilikuwa natoka shule.
Ndio.
Nilipishana na babangu mlangoni.
Ndio.
Sasa wakati naingia ndani.
Ndio.
Baba.
Ehe.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi moja nipigia simu?
Amna, ni surprise.
Surprise?
Eh.
Ah, kwani chuo mmefunga?
Hapana, sijafunga baba.
Mjafunga?
Sijafunga.
Ehe.
Nimeomba ruhusa.
Umeomba ruhusa eh?
Eh. Sababu kesho ni kumbukumbu ya kifo cha mama.
Kesho ni kumbukumbu ya kifo cha mama yako eh? Aha. Basi umefanya vizuri. Mimi nilisahau kabisa hilo.
Ni kesho baba, afu itabidi tuende tukasafishe kabisa kaburi la mama.
Basi umefanya vizuri.
Yeah.
Basi wewe ingia ndani, mama yako yupo, mimi naenda kazini.
Ah, sawa.
Asante sana.
Ah, kazi nzuri.
Ah, asante. Haya mwana.
Umekiona kilichotokea hapa sebuleni, si ndio?
Sijaona.
Nyewe hujakiona kilichotokea hapa, si ndio? Sasa nakwambiaje, ukae kimya hivyo hivyo. Nikisikia umemwambia baba yako na hicho choo utaacha. Si unanijua eh?